Okay, nakuletea nyumba inayouzwa, nyumba kali kweli kweli, nyumba safi, nyumba ya kupendeza kabisa kama unavyoiona katika picha, ni nyumba ya ukweli. Ehe, tunaingia ndani sasa nikuonyeshe nyumba safi kabisa, a wonderful house. Ukiingia hapo unaona sitting room. Sitting room imedesigniwa vizuri kabisa. Unaweza kaona sitting room safi. Kitoka hiyo sitting room, hapa kuna dining room. Ehe, nikurudisha tena kwenye sitting room uone safi kabisa, imetulia kubwa. Dining room yako hii hapa, na hapa tuna open kitchen safi kabisa. Unaweza ukaona open kitchen. Ehe, nyumba safi imeenda juu. Tukitoka hapo tunaenda hapa, kuna open space fulani iko hapa kwa ajili ya kupasi kufanya vitu kama hivyo. Hapa kuna public toilet. Kutoka public toilet tunaingia chumba cha kwanza master. Ehe, nyumba imebakia tu kumaliziwa mlango hapo na yani vitu vidogo vidogo sana. Hii hapa hii jamani, safi. Watu wanajenga, kuna watu wanajua kujenga jamani. Nyumba safi, chumba cha kwanza hicho. Tunakuja chumba cha pili hiki hapa. Chumba cha pili kizuri kabisa na kabati lake. Ehe, tukitoka chumba cha pili tunakuja chumba cha tatu hiki hapa. Nyumba ni vyumba vinne, viwili master, vitatu master. Vyumba vinne, vitatu master. Aya, nyumba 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 kweli. Chumba cha tatu hicho. Ukitoka unaingia sasa chumba cha nne, master kubwa, master kubwa safi. Ukiingia hiyo hapo master safi kabisa jamani. Mungu awabariki watu wanaojenga vizuri. Master hiyo. Angalia hilo kabati la kifalme hapo, kabati limetulia kabisa, safi kabisa. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, choo chake master yake, choo chake ni hiki hapa, safi. Nyumba ni mpya, unaweza ukaona mazingira yake. Sina muda wa kutosha ningekupeleka uwani, lakini itoshe kusema nyumba ni nzuri, nyumba ni nzuri.